Mheshimiwa mgeni rasmi, chama kimefanikiwa kuandaa na kuendesha mafunzo endelevu kwa wataalamu wake kupitia makongamano ya mwaka, warsha, semina kwa kushirikiana na taasisi na makundi mbalimbali. Mfano ni hii leo wakati tunakuja kufunga kongamano hili, siku ya jana tulikuwa tunakumbushana, tunafundishana, lakini pia tunaongezeana uwezo juu ya utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, chama kimekuwa kikipitia na kupokea changamoto mbalimbali za taaluma ya radiolojia. Zifuatazo ni baadhi tu ya changamoto. Namba 1, upungufu wa wataalamu wa radiolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hususan katika mkoa wa Mbeya kuna hospitali na halmashauri sita. Hospitali za halmashauri ni sita. Kuna watumishi wastani wa 12. Hospitali ya mkoa ni moja, wastani wa radiografa watano. Hospitali ya kanda ni moja, ina radiografa 13. Kila hospitali ina vifaa vyote vya kutoa huduma za uchunguzi ya kiradiolojia kuanzia ultrasound hadi CT scan. Aidha, kukosekana kwa uwakilishi katika taasisi za NHIF, TMDA na TBS zinazosimamia huduma za vifaa tiba na vya radiografia na upungufu wa waratibu wa wizara, Baraza la Radiolojia na MSD, wanafunzi na wakufunzi vyuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa idadi hiyo kuna wastani wa kila mashine moja kuwa na watumishi wawili, ambapo upungufu huu wa wataalamu ni mkubwa sana. Tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, mchakato wa kuajiri wataalamu kwa mkataba kama utatuzi wa dharura na mchakato wa kuanzisha masomo ya radiografia kwa kushirikiana na taasisi za elimu hapa Mbeya ukikamilika kama utatuzi wa kudumu. Taasisi ya TMDA, NHIF na TBS ziajiri wataalamu wa radiografia kwa utaratibu wa huduma kwa uratibu wa huduma zifuatazo: radiolojia, wizara kuongeza waratibu, wataalamu waajiriwe Baraza la Radiolojia na MSD, wakufunzi vyuoni pia waongezwe. Namba 2, kufanya marekebisho ya kanuni za usajili wa vituo vinavyotoa huduma za radiolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanuni ya kusajili vituo ifanyiwe marekebisho na kuboreshwa ili kuendana na uhalisia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanuni ya ulipiaji leseni za mashine za X-ray, ultrasound, CT scan na CT scan katika taasisi kadhaa, yani TAEC, haitofautiani hadhi ya hospitali husika. Gharama imewekwa sawa kuanzia zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka ya taifa. Utofauti wa mishahara kati ya wataalamu wa radiografia na wataalamu wengine. Kumekuwa na utofauti wa mishahara hususan katika ngazi ya shahada, ambapo muda wa mafunzo na uzito wa kozi yetu umekuwa mkubwa zaidi kufuatia mapinduzi ya kiteknolojia, lakini mishahara yetu imekuwa chini ukilinganishwa na kada zingine. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utusaidie kutatua changamoto hiyo ili kuondoa utofauti wa mishahara. Nafasi za uwakilishi katika taaluma. Kumekuwa na teuzi na nafasi za uwakilishi na waratibu wa mikoa, wilaya na huduma za radiografia nchini. Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa OR TAMISEMI na zile za Wizara ya Afya, lakini teuzi hizi zimekuwa zinawahusu hata wale ambao sio wanachama wa TARA. Hii imekuwa kikwazo kwa chama kutekeleza majukumu yake na ushirikiano na waratibu hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wakati wa uteuzi wa nafasi hizo izingatiwe pia nafasi ya mteuliwa katika chama, na hii itasaidia kwa sababu chama ndio kitu pekee kinachoisemea taaluma. Kwa maana mwakilishi ambaye atateuliwa akiwa pia ni mwanachama, inakuwa ni rahisi sana wakati wa ushirikiano.
Kama msimamizi wa hizi huduma nchini, la kwanza niseme kwamba Ni uwekezaji mkubwa ambao serikali imeufanya ambaye haujawahi kutokea katika tangu tuwe na uhuru 1961, nikiwa na maana kwamba ndani ya miaka miwili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu alivyoingia Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, ni kwamba tumeweza kuwa na CT scan 32, MRI 7, X-ray zaidi ya 200, ultrasound zaidi ya 200. Hayo yote ni mafanikio ambayo hayajawahi kutokea kama nilivyosema tangu uhuru. Ni maana nimesema serikali ya awamu ya sita imetupa upendeleo sana sisi wataalamu wa afya, hasa sehemu ya uchunguzi wa magonjwa kutumia mionzi. Na kama inavyosema kauli mbiu hii ya mapinduzi ni mapinduzi ya ukweli, kama nilivyosema haijawahi kutokea kuwa na mashine na hiyo, na tumepeleka mashine hizo mpaka kwenye level ya hospitali za mikoa, ambao kila hospitali ya mkoa sasa tukizungumza katika mikoa 26 wote wana CT scan, hospitali za kanda zina MRI. Kwa maana yake nyingine ni kwamba tunaboresha huduma hizo za kwa wananchi wasiweze kwenda umbali mrefu kuzipata huduma hizo, lakini pia zinavutia watumishi ambao ni wa level kubwa za madaktari bingwa waweze kuja kukaa kwenye maeneo ambayo hapo mwanzoni walikuwa wanaona tabu kuja kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni mbali na miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Lakini leo kwa huduma hizi ambazo zimeboreshwa, basi wananchi wanaweza kufaidika na huduma hizo. Niwaombe sasa wataaluma ambao wanazisimamia au wanatumia mashine hizo, muhakikishe kwamba mnazitunza, lakini pia mnazitumia kwa ufasaha kwa lengo tu la kumhudumia huyu mgonjwa ambaye ndio lengo hasa la kusomea taaluma hii ya uchunguzi wa magonjwa kwa kutumia mionzi.
Niwapongeze wadau na niwaombe muendelee kushikamana na wataalamu hawa kwa kuwa ndio watumiaji au waidhinishaji wa vifaa vyenu. Hatuna maana hiyo ndio sababu kubwa, lakini naamini ni pati ya CSR yenu kwenye jamii, na ni vizuri sana pale mnaposhirikiana na wataalamu ambao mnawahitaji katika nyanja mbalimbali za kila siku. Naendelea kuamini kwamba mnashirikiana vizuri kuhakikisha tunapata vifaa vizuri vyenye ubora unaostahili na vinavyoweza kuiletea tija nchi yetu katika eneo la afya. Nimefurahi nimemuona mradiolojia wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya. Yeye siku tumetembelea pale, mimi nilikuwa sishangai mashine, nilikuwa namshangaa yeye. Lakini nimefika hapa nimeona kumbe wako wengi kama yeye. Hongereni sana. Nitumie pia fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya kuliko miongo mingine iliyopita. Amezungumza vizuri mradiolojia kutoka wizarani kwamba wameshuhudia mapinduzi makubwa ya vifaa vya kisasa kwa idadi aliyoitamka kwenye nchi yetu kwa sasa. Mbeya na wilaya hii ni moja ya wafaidika wakubwa kwenye eneo hili. Nadhani katika MRI 7 alizotaja, moja iko Mbeya, hospitali ya rufaa ya kanda, na nimefika na nikaiona na inafanya kazi vizuri. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mwelekeo mzuri kwenye sekta ya afya katika nchi yetu. Lakini zaidi ya hapo, moja ya kitu kikubwa nimejifunza, nimeona mna mahusiano mazuri sana na vyama vingine hususan nje ya nchi, na vingine viko kwenye makaratasi, tumejionea wako hapa. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo mnaweza mkaweka nguvu likasababisha mkapata uwakilishi mkubwa kama ambavyo mmoja wenu amepokea cheti hapa katika anga za kimataifa. Tunapozungumzia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo la mahusiano ya kimataifa, uwepo wa fursa za kushiriki uongozi katika maeneo hayo na nje ya Tanzania, huo ndio utekelezaji halisi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao unashikika. Leo tuna rais wa IPU ambaye alikuwa awe mgeni rasmi hapa. Kwa hiyo tunapozungumza kukuza mahusiano yetu, hivyo ndio vitu tangible vinavyoshikika. Kwa hiyo na nyinyi msiache fursa hizo, zitumieni vizuri katika kubadilishana uzoefu, lakini pia na watu watambue Tanzania tunao wataalamu. Tunapozungumza utalii katika eneo la afya, Ni pamoja na kuihakikishia dunia tunao wataalamu wa kutosha na wapo nchini kwetu na ni wazawa. Maradiografa hoye! Lakini pia kwa effort kubwa iliyofanywa na viongozi wenu ya kuhakikisha tunampata Mheshimiwa Rais wa IPU kwenye shughuli yetu hii na haya yaliyojitokeza, basi tumezungumza na Mheshimiwa Rais au mbunge wetu Dr. Speaker, Dr. Tulia Ackson. Nadhani jioni hii tutapata jibu la saa ngapi kesho viongozi wenu watapata fursa ya kwenda kukaa naye na wajadili hizi changamoto ambazo mmeziainisha kwa kina, na yeye kama kiongozi mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataona namna ambavyo anashiriki au anaweka neno kwenye ambayo mmeelekeza ili kuendelea kukuza tasnia yenu na iweze kuwa kuendelea kutoa huduma nzuri ndani ya nchi yetu katika sekta ya afya. Mimi nimalizie kwa kuwaomba tu mambo mawili. Sekta ya afya imepewa kipaumbele sana kwenye nchi yetu kwa sasa, na nadhani mchango mkubwa au bajeti yetu kubwa imekwenda eneo hilo, na ndiyo maana mmeweza kuomba waongezwe wataalamu wa radiografa na pengine kushusha level kidogo, tuende mpaka kwenye level ya certificate ili muwe na usaidizi wazuri kwenye eneo hili katika kuendelea kutoa huduma. Na vifaa hivi vingi viko kwenye maeneo yetu ya kazi, na serikali imeweka mzigo mkubwa sana kwenye eneo hili. Niwaombe tu tuendelee tuwe waadilifu, tuendelee kuwa wachapakazi pamoja na uzalendo. Katika kitu ambacho Mheshimiwa Spika ameniomba nisisitize kikubwa ni hicho, kwamba tukubali kupangiwa kazi popote pale ambapo vifaa vipo na Watanzania wapo na wanahitaji huduma hii. Lakini pili, vifaa hivi ni vya gharama kubwa sana. Kila ukikiona ukiambiwa gharama yake unaweza usiamini. Kwa hiyo kwa kuwa kwa upendo wa dhati Mheshimiwa Rais amevileta vifaa hivyo na tunavyo, basi tuvitunze, tuwe waadilifu na uzalendo mkubwa katika kutimiza wajibu wetu hususan katika tasnia hii ya radiografa kwenye sekta hii ya afya.